Wiki moja unaizungumziaje?
Mm. Kiukweli yani una wepesi yani vibaya. Nilikunywa ile Jumatatu nilivyorudi, Jumanne, Jumatano niliharisha sana, ni sawa?
Endelea kusema tu.
Niliharisha sana, yani sana, mpaka nalala chooni yani.
Mm.
Yaani nilivyotoka hapo nikajisikia ni mwepesi yani niko yani sijui nizungumziaje. Nikuta mwepesi mwepesi yani
Mm. Na grupu lako la damu ni grupu gani?
sijui.
Hata grupu lako hujui.
Eh.
Kitu gani kilikukwaza hasa kwenye ugonjwa? Yaani ukikifikiria kinapoteza network.
Kweli kwanza nikijiangalia bado mdogo, bado nataka kuzaa. Kwa hiyo nikiwa na huo ugonjwa nafikiri kwenda kuzaa tena sitataka. Pia mtu akijua yani kama uko hivi, yani wanakuwa wanakunyanyapaa, yani kila mtu anakuangalia huyu yuko hivi, yuko hivi.
Mm. Mm.
Nikajisikia vibaya sana.
Kwa kimoja umri mdogo, kimoja unataka kuzaa. Unataka kuzaa bila kuolewa au umeshaolewa? Hapa hebu nifafanulie.
Sijaolewa, inaweza ikatokea nikapata mchumba, nikaolewa, nikazaa watoto wangu.
Mm. Mm. Kwa hiyo unyanyapaa ndo unaleta shida.
Mm. Ah, vibaya mno yani sio poa.
Na huyu mtu ambaye mlikutana naye ikatokea bahati mbaya ukaambukizwa, yeye yuko wapi?
Yeye yupo Morogoro,
Morogoro kubwa sana ile, upande gani?
yupo Mngeta.
Mngeta. Mm. Mngeta.
Mm.
Na wewe unaishi Mngeta?
Ah, mimi kule niendaga tu kufanya kazi, ndo nikakutanaga naye, nikaa naye kwenye mahusiano.
Kazi gani ulikuwa unafanya?
Mimi kule uwaga kuna dada yangu uwaga analima, yani yeye na mashamba mashamba, kwa hiyo ikitokea kama hivi anakupa eka moja na wewe unaenda kulima.
Mm, mm, mm.
Ehe. Kwa hiyo akaniambiaga njoo mdogo wangu tafuta tu hela ya kodi shamba eka moja 100,000. Nikaa nimekodi, tukawa tunasaidiana hapo, ananielekeza maana mimi sielewi kwenye mambo ya kulima.
Mm. Mm.
Basi nimekutana naye huko huyo mtu, nimekuwa naye kwenye mahusiano hata mwaka hujaisha, kama miezi 5 sijui 6.
Mm. Mm.
Sasa siku hiyo wanaopima pima, mimi nishazoea kuwa napima pima, wanaopima pima wale wakipita napima.
Mm.
Basi kama kawaida yangu wakipita mimi napima tu, najiona sina wasiwasi. Haya, ni siku hiyo nilijisikiaje sijui.
Network ilikata ghafla pup.
Ni kuzimia, sio kuzimia, kuzimia watu watashtuka. Kwa hiyo ni kama kitu yani kama sielewelewi.
Lakini yule mtu mpaka leo mna mawasiliano au mawasiliano yalikufa?
Ah, kiukweli yani mawasiliano tena ikawa basi, kwa sababu mimi nakumbuka nilivyoanza naye mahusiano, mimi nilikuwa niko safi. Sasa sema vile huwa tunakurupuka si wanawake, au mshauri mwenzako mkapime.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilivyoanza naye nilikuwa vizuri.
Mm.
Sasa na nikaa sina mahusiano na mtu mwingine.
Mm.
Sasa ile wakapita pita wamepita pima, nikajua kabisa mimi nilipopata nikaa nimepajua. Sasa nilijisikia vibaya sana.
Mm. Ikitokea umebahatika ukapona, kitu gani unajifunza?
Kwanza mimi naona wanaume mimi sitaki. Itakuwa
Utaki nini?
wanaume.
Sasa utazaaje na unataka kuzaa? Au utazaa kama Yesu?
Yaani sasa hivi mtu yaani tukapime tu. Ah ah, tukapime tu kwa kuwezekana. Yaani ndio maana nasema walioishi nao miaka mingi wameishi maisha ya shida sana. Wameishi maisha magumu yaani sio. Kwanza zile dawa zinachosha. Tunatamani hata bora nisinywe, usipokunywa tena ndio unakufa.
Ah, kwa usipokunywa unakufa.
Eh, si ndio wanasema hivyo? Wanasema usipokunywa unakufa.
Na inabidi tu unywe bila kukosa yani.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijui ni grupu gani hata. Japo
Ili mtu awe positive anatakiwa kuwa na mistari mingapi?
positive ambao hauna, si ndio?
Positive unao.
Una miwili.
Miwili. Hebu inuka utazame hichi kipimo.
Astaghfirullah. Dokta, nitakuja kuzimia kufa hapa. Mungu wangu, nitakufa mimi. Kaa jamani. Jamani, Mungu akupe nini? Mungu akubariki jamani.
Mungu anibariki.
Aisee, dokta. Mungu wangu jamani. Maana kule nilipokuwa nakaa, ambako tuseme ambako ninakaa, nikaa nikipata mwanamume kwa maelezo yake ataka kajitambulishe nyumbani. Ila mimi nikamkataa. Nikamwambia mimi sitaki kuolewa. Kwa sababu lazima angeniambia tukapime. Na tunaenda kupima na kutoa niko hivyo. Nikamwambia mimi sitaki.
Lakini bado mnazungumza au mazungumzo yalikufa?
Tunasalimiana tu, mambo poa basi, stori tu za kawaida. Ndio hiyo wakaja kusikia watu wanatetesi tetesi, bwana pale hamna, pale hamna, imezilika hiyo. Sasa kuna siku akamtuma jirani yangu, oh, mimi nataka nimuoe ila nataka twende tukapime.
Na hiyo ndo ngoma hiyo. Maana mtu akisema bwana tu tukapime, unaona oho.
Nikamwambia mwambie asubiri.
Hello. Nipe kama dakika 5 hivi nitakuwa huru.
Nikamwambia mwambie bwana mimi naogopa sindano. Kama hivi mimi sindano mara huwa naogopa sana. Kwa hiyo nikamwambia mwambie mimi naogopa sindano.
Kumbe moyoni una jambo lako.
Akaniambia kuna vile vipimo vya humu sijui kwenye ofisi. Nikamwambia asubiri kwanza tutaenda tu kupima.
Sasa hao wanamwambia wewe positive, wao wamejuaje? Au watu wako wa karibu.
Yaani huyo mdada alimwambia kwamba tukapime nikakataa.
Nasema huyu ulisema alipeleleza peleleza akajua.
Yaani sijui ilikuwaje, labda ni hivyo ninavyokaa na watu ndani, labda wamenichunguza. Unajua saa ingine unakuwa haupo.
Nyumba ni ya kupanga au uko?
Yaani ile nyumba ni kama ya familia ndugu ndugu.
Ah, okay.
Ndio tumekaa wote. Kwanza haki ya Mungu nilijiamini. Siku ile ninakuja mara ya kwanza ile Jumatatu, nilitoka kuchukua dawa za ukimwi za miezi 6. Na maana lile kopo, sijui nikwambie ni kiasi gani, lipo hivi, yani limejaa. Nilipofika nyumbani, nilipokuwa nimetoka sasa huku nimeenda nyumbani kusema hizo dawa sinywi, nazitupa, nikazichukua, nikaenda kuzitumbukiza chooni kopo zima zima. Nikasema sinywi dawa. Mungu tu anisimamie, ninywe dawa hii ya dokta kwa usalama kabisa, naweza nikapona, Mungu atanisaidia. Haki ya Mungu niliyatupa yale madonge. Niliyatupa yote. Tubwi chooni. Dokta jamani, ai si.
Haya, Msigwa anampa nini bwana?
Msigo sijui nimpe nini Mungu wangu.
Msigwa namuombe jamani atusaidie. Yani
Haya bwana, mi ushauri wangu ni mmoja tu. Kuwa makini na mahusiano. Ukatazwi ni starehe yako, lakini kuwa makini, kuwa mkweli ndio jambo zuri zaidi. Hilo la kwanza. La pili, nitakuhakiki ndani ya miezi 3. Nitakupima tena baada ya mwezi, alafu nitakupima tena baada ya miezi 3. Baada ya hapo, jamaa mwambie alete posa.
Lazima apitie kwa Msigwa kwanza alipate hela yake.
Kama
Ya Mungu.
alete apeleke hela nyumbani huko.
Kwa hiyo sasa dokta, dawa yangu lazima niendelee kunywa mpaka iishe.
Lazima uendelee. Endelee. Kwa waliokuwa na kucheka wacheke wao sasa. Wacheke wao.
Kia Mungu jamani. Maana saa ingine
Lakini kikubwa mshukuru Mungu.
kia Mungu tena si utani. Si wanaoishi na huu ugonjwa muda mrefu wameishi kwa mateso sana. Mimi miezi mingapi
Ile amani, unajua yale madonge yale sio tatizo, ile kukosa amani ndio watu wengi na waumiza sana.
Alafu yani mtu akijua tu kama upo hivyo, oh basi balaa, yani mtaani unachafuka wewe vibaya.
Haya, kila la heri.